Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, karibu nikusogezea dondoo mbalimbali kuhusiana na zile taarifa ambazo zinaendelea kuandikwa kupitia mitandao ya kijamii, na taarifa kubwa nilionayo hapa ni kuhusiana na waliofariki ajali ya basi na RAV4 Moshi watambuliwa. Moja kwa moja kutoka mkoani Moshi, miili ya watu watatu waliofariki kwa ajali ya gari inayohusisha basi ya kampuni ya Easter Luxury na gari dogo aina ya Toyota RAV4 mkoani Kilimanjaro imetambuliwa. Ajali hiyo imetokea leo asubuhi Februari mosi mwaka 2025 katika eneo la Mdawi, wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro, baada ya dereva gari dogo kugongana uso kwa uso na basi la abiria la kampuni ya Easter lilokuwa likitokea Moshi kuelekea jijini Dar es Salaam. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Kilimanjaro Simon Maigwa amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo na kuwataja waliofariki kuwa ni Paul Sita mwenye umri wa miaka 25, mkazi wa Dar es Salaam, ambaye alikuwa ni dereva wa gari dogo ambalo limegongana uso kwa uso na gari la abiria. Lakini mwingine ni Exaudi Mbise mwenye umri wa miaka 65 na Aipakunda Ayo mwenye umri wa miaka 61, wote wakiwa wakazi wa mkoa wa Arusha. Kamanda Maigwa amesema chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva gari dogo kujaribu kuyapita magari mengine bila kuchukua tahadhari na kugongana uso kwa uso na basi la abiria la kampuni ya Easter Luxury. Ajali hii imesababisha vifo vya watu wote watatu waliokuwa kwenye gari dogo aina ya Toyota RAV4 na kusababisha uharibifu wa magari yote mawili, amesema. Kamanda Maigwa amesema miili ya marehemu imehifadhiwa hospitali ya rufaa ya kanda ya kaskazini KCMC kwa taratibu nyingine za mazishi. Akizungumzia katika eneo la tukio, mkuu wa wilaya Moshi Godfrey Mzava ametoa pole kwa wafiwa wote na kuwataka madereva kuwa makini barabarani ili kuepusha ajali zinazoweza kuzuirika. Amesema baada ya kutokea ajali hiyo, abiria waliokuwa kwenye basi la Easter Luxury walifanyiwa utaratibu wa kupatiwa gari mbadala kwa ajili ya kuendelea na safari kuelekea mkoani Dar es Salaam. Tunashukuru vyombo vya ulinzi na usalama na uokoaji ambavyo baada ya kupata taarifa hizi walifika mara moja eneo la tukio kwa ajili ya kutoa miili na kuhifadhi, amesema DC Mzava. Pia ameongeza, tunaendelea kutoa wito kwa watumiaji wote wa barabara na watumiaji wote wa vyombo vya moto kuendelea kufuata taratibu ambazo zote zinaelekeza sheria za usalama barabarani, ikiwa ni pamoja na kuangalia usalama wao pamoja na watumiaji wengine wa barabara pamoja na mwendo kasi ambao umekuwa ni chanzo cha ajali, amesema DC Mzava. Mashuhuda wasimulia. Ramazani Isiaka, mmoja wa mashuhuda wa ajali hiyo, amesema ajali hiyo imesababishwa na dereva aliyekuwa akiendesha gari dogo kuwa na spidi kali na kushindwa kulimudu gari hilo na kwenda kugongana uso kwa uso na basi la abiria. Ile asubuhi nilikuwa nimesimama pembezoni mwa barabara, gari dogo lililokuwa likielekea Moshi mjini lilikuwa na spidi kali, ambapo dereva alikuwa akiyapita magari mengine na kwenda kugongana uso kwa uso na basi, ambapo aliburuzwa mpaka akatolewa nje ya barabara, amesema shuhuda wa ajali hiyo. Bana, hii ni taarifa kubwa ambayo inaendelea kuzungumzwa kupitia mitandao ya kijamii, taarifa ya kuhuzunisha ambapo tunafahamu ajali ambayo imeweza kujitokeza kule mkoani Kilimanjaro, ambapo gari ndogo aina ya RAV4 Toyota liliweza kugongana uso kwa uso na basi kampuni ya Easter Luxury ambayo ilikuwa ikifanya safari zake kutoka mkoani Arusha kuelekea jijini Dar es Salaam. Bamineto Jackson ambaye endelea kufuatilia kupitia Gangana Infoz Channel ili tukujuze machache kati ya yale mengi ambayo yanaendelea kuandikwa kupitia mitandao ya kijamii.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.